Wananchi hao wengine hali zao ni za chini, wengine anapata shida hata kupata fedha ya kuweza kupata chakula na familia yake. Sasa unapomwambia kirahisi rahisi tu ende alipe shilingi 5,000 sijui 10,000 kwa ajili ya affidavit ambayo yenyewe haihakikiwi, mtu anakwenda tu analipa pale, anachukua pesa alafu anasaini. Inawezekana anamsainia mtu ambaye si raia, anamchomoa yule maskini ya Mungu. Na kibaya zaidi, malalamiko ya watu wasiopungua wanne hapa kwamba wanarudishwa, anakuja mara kwanza anaambiwa affidavit imepotea, nenda akachukue nje pale, tena anaelekezwa kabisa, nenda pale utamkuta mtu pale mwanasheria. Anarudi tena anaambiwa hatujaiona, anaambiwa nenda pale utamuona mwanasheria. Inatia mashaka isije kuwa ni mradi wa baadhi ya watu wachache wasiokuwa waaminifu, na wale wao tukawagundua. Kuanzia sasa ni marufuku kwa wananchi kwenda kupeleka wakalipe kule huduma za wanasheria, kwa wanasheria ambao kwanza hatujui juu ya utoaji wa hivyo vitambulisho, juu ya utoaji wa affidavit kwamba wanatoa kwa watu waliokuwa sahihi au si sahihi. Lakini pili, juu ya kuwabebesha mzigo hawa wananchi maskini, na tatu, juu ya kufunga mianya kama ipo ya mahusiano kati ya baadhi ya watendaji wetu hapa na hawa wanasheria ambao wanataka kujipatia pesa bila pesa kirahisi rahisi. Kwa hili jambo kuanzia leo, maafisa wa migration, maafisa wa NIDA ni marufuku kuwaambia watu waende wakachukue affidavit pale nje. Wanasheria watakuwepo hapa hapa na watafanya kazi hizo kwa weledi.